Kilichoko kata ya Lugunga, wilaya yetu ya Mbogwe.
Sawa sawa. Lakini
Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
tusunge makono mwiko niyomba.
Amekuwa mbunge mwaminifu katika kazi zake.
Mungu Baba, hapa ni hapa ni mezaa hapa.
Shughuli mbalimbali pamoja na kusaidia hoja zote za wananchi.
Mungu tusaidie neema na baraka kwenye kijiji chetu.
Amekuwa mwepesi wa kusikiliza kero na kutenda ipasavyo watu wanapolalamika, anawasikiliza kikamilifu.
Msaidie Mama Samia, msaidie msaidie Maganga, watutumikie vema.
Pia ninashukuru sana ujio wa Mheshimiwa mbunge Nicodemus Maganga, ameweza kufika kijijini kwetu Mgaya.
Pia kuhakikisha kwenye mkutano huu, Mungu tusaidie ziweze kuishi.
Amezungumza mambo mengi na ametuahidi ataenda kuyatimiza ifikapo kama atayawakilisha kwa Mheshimiwa Rais.
Amani ikale.
Mimi kwa jina naitwa Togwa Mabibi. Mshukuru Mheshimiwa Maganga. Togwa Ndekwa Mabibi. Ninamshukuru Mheshimiwa Maganga kwa kututembelea kijiji chetu cha Mponda. Tuna changamoto nyingi. Tena tunamuomba kwenye kampeni zile zinazokuja tunamchagua kwa wingi. Mponda inamtaka, lakini tunamuomba naye tukipata shida tujue kwenye shida aharakishe, atutibishe lile donda tulilonalo katika kijiji cha Mponda. Mheshimiwa Maganga, ninakuomba Mponda uwe namba moja. Sisi kura zako tunakupa nyingi kwa vishindo. Hupati kura nyingi katika kijiji kutoka hiki cha Mponda.
Naitwa Kidenya Nyere Singu, mkaaji wa wilaya ya Mbogwe. Kwa kweli ni jambo la kujivunia sana. Hapa tuko kijiji cha Mpakali. Nimeshuhudia mapokezi mazuri makubwa kwenye kijiji alichozaliwa Mheshimiwa mbunge Nicodemus Henry Maganga. Nimejifunza jambo kuwa mbunge huyu anapendwa sana na wananchi, lakini si kwamba tu amependwa bwana, jamaa ametekeleza kwa kishindo. Amejenga zahanati, wamesema amejenga vituo vya afya katika kata hii, visima vya maji vipo katika kata hii, barabara. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge sana, lakini pia tunaamini hii ni kwa sababu ya mapenzi mema na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni rais mwema sana, anamuunga mkono, na sisi wananchi wa wilaya ya Mbogwe tunasema hakuna haja, hatuna haja ya kubadilisha. Samia na Maganga wanatosha sana katika wilaya hii ya Mbogwe, wameitoa mbali wilaya hii. Wakati anaingia Maganga hapakuwa na hospitali ya wilaya, leo tuna hospitali ya wilaya ya kisasa. Maganga huyu huyu ndani ya miaka 4 ameongeza vituo vya afya 4 vizuri chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini sio tu vituo vya afya, tumejenga sekondari, wamesema, zimesemwa hapa mbele ya mbunge, sekondari 5 za kisasa chini ya Rais Samia na chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Maganga na chini ya madiwani. Lakini sio hivyo tu, visima vya maji vimechimbwa na hata hapa kata ya Rugunga kisima cha maji kirefu wamepata maji, tunapata barabara, pamoja kwamba zinaendelea na zingine za changamoto, ukarabati unaendelea vizuri. Wilaya hii iko vizuri, tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, tunashukuru nani wilaya nzima, mkuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi. Hasa kwa kweli Mbogwe imebadilika, Mbogwe inapamba moto, na hii imeonyesha wazi Maganga anaweza.